Yule mwanamke ana uwezo wa, yani mmekaa hivi, akaimagine swali, akakuuliza swali la kuimagine, alafu mkagombana siku nzima. Kwa mfano, if we were given a chance, tukipewa nafasi tuzaliwe upya nchi nyingine, wewe utazaliwa nchi gani? Okay, maybe direct nikajua tu hili swali litakuwa lina mtego. Nikamuuliza, babe, nchi gani? Wewe unamaanisha nini? Akaniambia, okay, I mean, mimi kwa mfano tukipewa tuzaliwe upya, mimi nitatamani nizaliwe USA, Marekani pale California. Nikamwambia, okay, kumbe hivyo. Sasa mimi nikawazawaza nchi fulani hivi ya kibabe. Mimi kama kuzaliwa upya mimi nitatamani nizaliwe Russia baby, Urusi. Kwa Putin kule. Nikaona mtu amekaa kimya. Yaani wanaume. Kwa Venansi, haya mahusiano huyataki. Why babe? Umesema kuzaliwa. Babe, nimeshakwambia mimi nazaliwa Marekani, California. Wewe unasema unazaliwa Urusi, ehe, tunaona na vipi sasa? Kwa hiyo Venansi, yani mimi hunitaki tena katika maisha yako ya mbele, si ndio? No babe, mimi nilikuwa sijui kama tunaongelea ufufuo na uzima.